Next, Your Excellency, we request you with all due humility ukaweza pia kuliwekelea ua. Na pia baada ya Mheshimiwa Rais nitaomba gavana wa jimbo hili naye pia awe tayari. Thank you, Your Excellency. Heshima za mwisho. Niombe gavana wa jimbo hili Mheshimiwa Patrick Ole Ntutu pia naye aweke ua. Niombe magavana pia wote walio hapa tafadhali, magavana wengine na pia mawaziri. Governors kwanza, then mawaziri. Mawaziri wameshakamilisha, sasa niombe governors. PSS walio karibu tafadhali. PSS. Nitaomba Senator Meli kwa niaba ya committee tafadhali. Mheshimiwa Meli tafadhali kwa niaba ya kamati nitaomba aliwekelee ua. Nitaomba pia Housing, Urban Planning and Public Works tafadhali. Committee ya Housing wale walioko hapa. Alafu kisha nitaomba Liaison Committee itafuata, alafu kisha wabunge wote. Liaison Committee, Liaison. Nitaomba sasa wabunge wote, alafu pia senators wote. Wabunge wote waliofika na senators wote. Pamoja tu wabunge na senators. Ni sawa, wabunge peke yao, pia waseneta peke yao ni sawa. Nitaomba ad hoc committee ya planning committee kama tuko area, tafadhali wawakilishi wa ad hoc committee. Tutakamilishia hapo kwa sasa. Niombe sasa kurejesha kwa mchungaji kwa maombi ya mwisho, alafu kisha tutamruhusu Mheshimiwa Rais aweze kuondoka. Askofu, tafadhali.
Asanteni sana. Naomba tupate kuamini na tupate kuomba pamoja. Baba wetu tena Mungu wetu, pokea shukrani mingi kwa sababu ya jinsi umekuwa mwaminifu kwetu. Asubuhi ambapo tulianza programu hii, tuliacha kila kitu mikononi mwako, na kuomba leo tunasema wewe ni Ebeneza. Ukapate sifa, ukapate utukufu. Tunakushukuru Bwana kwa sababu ya wote ambao walihusika katika jambo hili kwa njia moja ama nyingine. Tunaomba Mungu ukapata kuwabariki na kuwashika mikono. Tunakushukuru Bwana pia kwa sababu ya jamii ambao watabaki mahali hapa, tunawaweka mikononi mwako. Wewe Mungu ambaye unajibu maswali, wewe Mungu ambaye unajibu kwa siri, wewe Mungu ambaye wewe ndiye unabaki milele, upate kuwa Mungu wao na baba yao. Tunasema ni asante Bwana kwa sababu ya viongozi ambao walifika pamoja kwa sababu ya kusindikiza mwenzao. Tunakushukuru Bwana ya kwamba pia upate kuwabariki. Tunakushukuru kwa sababu ya rais wetu mpendwa ambaye Bwana amevumilia, amekuwa pamoja nasi. Tunaomba Bwana ukampatia safari njema. Na sisi wote pia Bwana, wakati ambao tunarudi majumbani kwetu, katupatie safari njema. Tunafunika boma ya mtumishi wako na damu ya Yesu Kristo, upate kuitawala. Hata watoto wakiendelea kukua, Mungu kawashike mkono kwe pamoja nao. Tunakushukuru pia katika sababu ya nchi yetu ya Kenya, tubariki pamoja kwa sababu ni Baba. Sasa pokea sifa kwa sababu yale tumeomba tunaamini umetenda, kwa.
Kwa jina kuu la Yesu Kristo tuwaomba na tuamini. Amen.
Thank you so much, Your Excellency. With now your permission, we're now free to leave so that we may allow the rest of the works to continue. Thank you, Your Excellency.
Na ako bunge iko chini yake kwa ajili ya sheria. Pili, lazima tukubaliane ya kwamba chochote ambayo inafanyika chini ya bunge hili lazima ikuwe chini ya sheria. Tukubaliane, lazima ikuwe chini ya sheria, ya kwamba wote, iwe ni mimi kama rais, iwe ni spika, iwe ni nani, kama anataka kubanduliwa lazima ufuate nini? Sheria. Hapo tumekubaliana nayo. Ndio maana lazima tukue na sheria. Bunge hili sasa kuna katiba yake, lazima tufuate kanuni. So kwa nafasi hii mtaniruhusu sasa nichukue nafasi hii ni hand over mambo ya kukulisha kiapo niweke kwa mkono ya Jaji Mkuu Bwana Omondi Oloo. Nafasi hii ni yako.
Asante sana Bwana President. With due respect and honor that you have given me as the Chief Justice, I now therefore take the responsibility to officially swear in the cabinet secretaries that have been appointed by the President. So I'll begin by the first one, that is the Cabinet Secretary for Defense, yule ambaye atakuwa mkubwa wa defense, usalama, Mr. Orina Peter Ochieng. Mr. Orina Peter Ochieng. I,
Orina Peter Ochieng,
having been appointed
having been appointed
Cabinet Secretary for Defense,
Cabinet Secretary for Defense, do swear
do swear that I shall defend
that I shall defend the Constitution of Kenya 2010.
the Constitution of Kenya 2010 So help me God.
So help me God.